Wananchi wa vijiji vinavyozunguka mikoa ya kanda ya Ziwa katika maeneo ambayo yalikuwa hayana huduma za mawasiliano wamepongeza jitihada za serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kuwafikishia huduma katika maeneo yao. Wakizungumza baada ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kutembelea miradi ya mawasiliano katika vijiji vilivyojengwa minara ya mawasiliano, wananchi hao wamesema kwa sasa wanaweza kupiga simu eneo lolote licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto. Mwandishi wetu Levina Kateule na ripoti yenye ufafanuzi wa kina.
Bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imekuwa katika ziara ya kukagua miradi ya huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini ambavyo viligundulika havina huduma za mawasiliano na hivyo kuwekwa katika mpango wa kupatiwa huduma hizo. Wakizungumzia mpango huo, baadhi ya wakazi waliozungumza na TBC wamesema kuwa tangu uanzishwaji wa huduma katika vijiji vyao wameweza kufanikiwa katika shughuli mbalimbali na kuomba kuongezewa huduma ili waweze kujikomboa na umaskini.
Ilikuwa ni shida, kwani kupata mawasiliano ilikuwa mpaka upande mlimani au upande kwenye mti mkubwa ndio uweze kupata mawasiliano. Lakini baada ya kujengewa huu mnara, kwa kweli umetusaidia sana. Hadi sasa hivi unakaribishwa karibu chakula jioni, mtu mko karibu, inapendeza sana.
Na ombi letu kwa ujumla ndani ya kata yetu tunahitaji waboreshe huduma za mawasiliano, kwa sababu kuna sehemu zingine ambapo hapajafikia mawasiliano. Sasa ukitoka hapa tu ukaingia mjini hapa Biharamulo, laini hii lazima uitoe uweke laini nyingine ili uweze kupata mawasiliano. Kwa hiyo ningeomba tu waboreshe hata sehemu zote wanapokuwa umetoka ndani ya eneo hili.
Kwa upande wao, wajumbe wa bodi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF wamesema katika ziara hiyo wameweza kuona baadhi ya changamoto ambazo zipo katika mradi huo na kuzitafutia ufumbuzi.
Huduma zinapatikana, lakini bado kuna changamoto nyingi. Mahali pengine hawana vocha, mahali pengine imejengwa mitambo lakini ikawa inaingiliana na mitambo ya makampuni mengine, kiasi kwamba watu unaingia mtambo mpya, lakini bado watu wanaona kwamba baada ya kuingia mtambo mpya kwa sababu ya mambo ya kiufundi kumetokea athari za aina fulani.
Makampuni ya simu haya, kama tulivyosikia kuhusu roaming, ni kwamba ingefaa waweke nguvu zao pamoja ili watoe ile huduma kwa wateja. Kile kitendo cha kubadilisha namba line kutoka kwenye simu na kuweka line nyingine kulingana na unavyoondoka eneo la ile line yako ni usumbufu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Dr. Joseph Kilongola amesema ziara hiyo imekuwa na mafanikio licha ya kukumbana na changamoto ambazo bodi ya mfuko imeahidi kuzitafutia ufumbuzi.
Unaweza ukakuta kwa mfano sehemu nyingine unahitaji zaidi mambo ya posta, sehemu nyingine mambo ya radio na television, sehemu nyingine unahitaji mno mambo ya simu, na unaweza ukakuta kwamba sehemu ambayo inahitaji tuseme maeneo mambo ya simu, pale tayari kuna upatikanaji wa huduma kidogo za japo hazikizi mahitaji yote.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF umefanya ziara katika mikoa ya kanda ya Ziwa, lengo likiwa ni kukagua ujenzi wa minara ambayo inawezesha upatikanaji wa huduma katika maeneo yasiyokuwa na mawasiliano, ambayo kwa sasa inaonyesha kuwa mnara kama huu unawezesha kupata huduma kwa wananchi wa vijiji vitano wanaozunguka mnara huu. Nikiripoti kutoka wilaya hii ya Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni Levina Kateule wa TBC.
Na asante.